Sijui nilie, sijui nifanye nini. Sometimes I feel discouraged and violated. Sasa unajua hii mambo tunafanya hapa saa zingine ni kujitolea tu, unaangalia where there is a gap and maybe where you can give your free time kusaidia hawa vijana. Sasa inaonekana ni kama hata hawajui kuongea na wasichana, wasichana hawajui kuongea na wanaume. Sasa unaona, hebu tuangalie venye tutawasaidia. Tukaanza hii Esisano, unajua it's been running for some time smoothly without any issues. Sasa hii ni karibu mara ya tatu mwanaume anakuja analia inbox, "Hey, yaki si unitafutie msichana, oh sijui ufanye hivi, hizi ndio qualities, mimi niko na kazi, mimi nafanya hivi na hivi." Tunasema kama ndio hivyo unataka basi sawa, wacha tukusaidie. Tunawaunganisha, mtu ako na vibe mzuri, msichana anapenda, especially hao wasichana wenye wako ng'ambo, tuseme kama USA, Australia, wengine wako Gulf, mahali popote tu, bora umepata mtu mtasikizana. Yetu ni kuunganisha, nyinyi mnaongea. Sasa imagine jamaa ameongea na msichana for 6 months. Yeah? Vizuri, video call 3 times a day, saa zingine at night, long video calls. Alafu hata msichana sasa ameomba kazi, nafasi, anataka kuenda nyumbani akaone the new found boyfriend, aone wataenda wapi, hata afanye road test, aone mambo namna gani. Imagine imebaki siku 2 mtu aende nyumbani ama siku 3, alafu unapata that revered message or call. Amepata call kutoka kwa mke wa yule jamaa, bibi ya the girlfriend or the wife, mtu wenye wako na mtoto na yeye. Anampigia anamwambia, unajua mimi niko na huyu jamaa, tuko na mtoto wa miaka 2 ama miezi 2, whatever the age. Sasa wewe unataka kuniharibia familia nini nini? Sasa mimi nauliza hawa jamaa, you guys hapa Murababa saacha hapa Gusii especially. Kama unataka bibi wa pili, si uambie yule msichana mimi niko na mtu, natafuta bibi wa pili, ama natafuta mpango wa kando, ama natafuta nini? Lakini mpango wa kando na hizo zingine tu sisi tulikataa, hatuwezi tutafutia mtu sugar mama, sugar daddy, ama mpango wa kando. Imagine msichana alikuwa anataka kutembea, hata amekata ticket, alafu anapigiwa simu kutoka kwa bibi ya jamaa, hata anampatia evidence, alafu jamaa anaenda chini ya maji. Saa hii is nowhere to be seen, amepotea. Lakini enze amepotea kutoka kwa mtandao. Hata mimi mwenyewe nilikuwa na namba yake, napiga ashiki. Namtafuta mtandao, amedeactivate kila mahali. We Daniel, wewe Daniel, igobo lili bwana. Kama ulikuwa unataka mahali pa kuwekelea chuma usema. You are wasting people's times. Alafu kuna wanaume nimewambia karibu watano hivi. Daniel ndiye amepita kupindukia kwa sababu bibi yake kuna mtoto mdogo. Na ndio anataka kuoa bibi mwingine bila kuambiana, bila kusema ukweli. Hata nimeuliza huyu msichana kama amekulwa pesa, hajakulwa pesa, amemtumia maybe 500 hivi aende mahali wakati alikuwa amemiss fare. My friends, Daniel, ukiendelea hivyo mimi nitasema hiyo jina ingine. Wewe ni mjinga sana.